Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? Hakuna aliyeumia? Hakuna aliyekwazika? Wangapi wamefurahia? Kufurahia kwako ni pale utakapojiingiza kwenye matendo. Usifurahie tu kwa sababu ya kusikia neno. Utendaji wa neno ulilosikia ndio kufanya ufurahie. Hivi inawezekana mtu akasimama akashuhudia mbele ya wanandoa hivyo kwamba anatoa sadaka ya shukurani, maana baada ya lile somo ndoa imenogea? Inawezekana? Inawezekana. Na hata hizi siku mbili tatu, hata kama hujatoa sadaka ya shukurani, kuna mmoja ameshaona mafanikio kabisa, eh? Kabisa. Maana yake nini? Na maana umeona mafanikio sana, eh? Leo tutakuwa na muda mwingi wa maswali, na kabla ya kufundisha kwa sehemu alafu turuhusu muda wa maswali, nataka nijibu maswali mawili ambayo nimeyapata kwenye makaratasi. Mengine ni mengi, tuweze kupata muda, na kuna maswali mengine ambayo inabidi usimame na mtu mwenyewe aliyeuliza, maana kama alivyosema mtumishi wa Mungu, unaweza ukaongea neno lingine ni nzuri, lakini ukiliongelea wakati ambao sio wa kwake linakuwa mbaya. Na maswali ni hivyo hivyo, kuna mengine ya kujibu mbele ya watu wote na kuna mengine ya kumjibu yule yule peke yake aliyeuliza, maana kwake inaweza likambariki, lakini kwake kwa wengine likawa kikwazo. Kwa hivyo kwa maswali ambayo nimepata kwenye karatasi, acha nijibu mawili tu alafu tuendelee. Kuna swali la kwanza la kibiblia, kuna kama sikosei, ndugu yangu pale, ni wewe ambayo limeulizwa la kibiblia kwenye Kutoka sura ya 19 mstari wa 15. Nasema hivi: akawaambia watu, muwe tayari siku ya tatu, msimkaribie mwanamke. Kwa maana swali lilikuwa ni kwamba kama tendo la ndoa ni takatifu, mbona hapa Mungu alikataza mtu asimkaribie mwanamke? Ina maana ameelewa kitendo alichokisema Mungu, mtu asikaribie mwanamke, alielewa moja kwa moja ni tendo la ndoa, na ni kweli. Sasa nataka nikujibu na itawasaidia wengine. Nimeenda kupekua sana Biblia, wakati mwingine naogopaga kujibu maswali ya haraka haraka tu. Nikishinda nitawaambia hiyo sijui, na nikishinda nitawaambia nitakutafutia ili nikujibu kisahihi. Ni kweli Mungu alisema na uthibitisho ni huu hapa. Akawaambia watu muwe tayari siku ya tatu. Anaposema muwe tayari siku ya tatu, ina maana siku ya tatu kuna kitu ambacho kitatokea. Msimkaribie mwanamke. Hapa haikuwa na maana kwamba Yesu alika au Mungu alikataza tendo la ndoa lisifanyike. Hapana. Ni Mungu alikusudia kuwa na mkutano wa dhati na Waisraeli walipokuwa maeneo ya mlima Sinai. Maeneo ya mlima Sinai kilikuwa ndio kituo cha kwanza baada ya wao kutoka pale utumwani. Ni hapo mambo yaliwekwa vizuri na Mungu akawapa utaratibu wa safari. Maana wakati wanatoka pale utumwani walikuwa wanachomoka kila mmoja kwenye nyumba yake, nyumba yake, nyumba yake. Mahali walikutania kabisa ili kupata programu nzuri ya Mungu ni pale maeneo ya mlima Sinai. Sio kwenye mlima Sinai, yalikuwa maeneo ya mlima Sinai. Sasa Mungu alitaka kuweka wazi jambo fulani kwa wana wa Israeli, na kitu ambacho alitaka kukiweka wazi, maana Mungu aliangalia mioyo yao walipokuwa wanakusanyika pale kwenye maeneo ya mlima Sinai baada ya kutoka pale walipokuwa utumwani. Wengine imani yao ilikuwa kama haiamini sana, hivi Mungu amefanya nini mpaka tumetoka? Wengine wakawa wanaona kama ni kitu cha mzaa mzaa. Sasa Mungu alitaka awaondoe kwenye hiyo hali, waamini yeye ni wa miujiza na ni mtendaji wa mambo makubwa ambayo mengine hawezi kuyatenda. Sasa akataka Awaonyeshe jambo lingine kubwa litakalowafanya watambue ni kweli Mungu ametutoa, kama anaweza akafanya jambo hili. Sasa alipotaka kufanya hilo jambo, alitaka asiwepo mtu mwingine anayejishughulisha kwa shughuli nyingine, ili kuwa tayari kusikia au kuona kile anachokifanya, ukizingatia kuwa kufanya tendo la ndoa ni shughuli ile. Wataalamu wanasema hivi, wakati unapofanya tendo la ndoa, kwa sababu ni tendo la kupenda linaficha hali ya ule ugumu, ule upendo unaficha ile hali ya kuchoka. Hawa ndugu zetu wanaoongea lugha ya Kifaransa, kuna methali moja wanasema kila kitu ni kirahisi ukikipenda, kwa maana kwamba hata kama ni kigumu ukikipenda ugumu utauona. Kwa hivyo tendo la ndoa linapofanyika ni kazi. Mtaalamu mmoja akasema hivi, ufanye tendo la ndoa kwa nusu saa, kuchoka kunakotokea kuna mzidi mtu anayekimbia mbio kuanzia hapa mpaka Moshi. Mtaalamu wa tendo la ndoa anasema hivi, wewe uanze kukimbia hapa kwenda Moshi kwa mbio, na mwingine aingie kwenye tendo la ndoa dakika 30. Kwa dakika 30 anachoka sana kuliko aliyekimbia kwenda Moshi. Sasa Mungu alitaka awe na jambo la kuongea nao. Sasa hakutaka shughuli nyingine ifanyike, ili watu wawe tayari kumsikia yeye tu, na hasa alicholenga kukiongea. Wana wa Israeli walikuwa katika hali ya kutokuamini amini, imekuwaje tumetoka, imekuwaje tuko hapa, nini na nini, kama kuona sijui lugha gani. Akataka kuwaweka sawa, wajue ni yeye amewatoa na ana uwezo wa kufanya jambo lingine zaidi ya hilo alilolifanyia ambalo ingawa na mashaka nalo. Kwa hivyo akazuia, na sio kumkaribia mwanamke tu, inasema hapa hata habari ya kufua nguo. Hivi aliyeuliza swali yupo? Hayupo leo. Haya, basi itakusaidia tu. Haikuwa kutokumkaribia mwanamke tu, ilikuwa pia walitakiwa pia wafue nguo. Na kitendo kilichotokea, ukianza mstari wa 16, maana tumeusoma ni wa 15, utaona matokeo yaliyotokea pale. Mara ngurumo, wengine walishindwa kumwangalia, wengine vilikwenda virudi pale. Alikuwa anajionyesha kwao, wajue ya kwamba yeye anayetenda hivyo ndiye aliyetenda hata ile jambo la kuwatoa katika utumwani, wasiwe na mashaka naye. Kwa hivyo ilitakiwa kuwa hivyo kabla Mungu hajaanza kusema au kabla hajaanza kutenda, ili watu wawe tayari kwa kile ambacho Mungu atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hakutaka mwendelezo wa shughuli nyingine kufanyika. Alitaka watu watulie. Sio kwamba aliona kukaribia mwanamke eti ni dhambi. Hapana. Alitaka kila atakachokifanya kisiingiliwe na mambo mengine, na si kwa nyakati zote. Na ukiendelea kusoma hili jambo, siamini kama utapata maandiko manne matano yanayosema Mungu anazuilia kitu kisifanyike. Nimechimba sana, nimeona maandiko mengine mawili, na andiko la pili lingine lina tafasiri yake tofauti na ile iliyofanya Mungu hapa kuambia usikaribie mwanamke. Ilikuwa ni kwa wakati maalum ambao Mungu alikusudia, na kitu alichokitaka Mungu kwa wana wa Israeli, moja, kuwaonyesha nguvu na uwezo alionao wa kufanya miujiza. Maana walikuwa na wasiwasi, imekuwaje mpaka tumetoka, ili wamuone yeye ana uwezo. Alitaka kuwaonyesha nguvu na uwezo wa muujiza alionao, na pili, alitaka kuwaingizia imani zaidi ya kuamini kwamba Mungu anaweza, na tatu, alitaka kuwaondoa, kuwapa hofu ya Mungu katika mioyo yao, wasitende dhambi ya kimawazo, ya kimaneno na ya kimatendo. Maana dhambi iliyowatawala hapa ilikuwa ni ya mawazo. Imekuwaje iwe hivi? Imekuwaje ikatokea hivi? Sasa akataka wasitende dhambi tena, ili wamuone ana uwezo wa kufanya hicho wanachofikirie kama ndicho. Na ili iwe hivyo, usikaribie mwanamke, shughuli nyingine isifanyike, muwe tayari kunisikia na kuniona nitakalofanya. Ukiendelea mistari hiyo, mingurumo ilitokea kule kwenye mlima wa Sinai kiasi kwamba hata wengine walishindwa kuangalia. Utaona kilichoendelea ukisoma mistari. Ninachosisitiza sio kwamba Mungu alikataa pale jambo la kukaribiana mume na mke. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Si inatosha hiyo?
Swali la pili ni kama lina A na B. Akasema hivi, mme wake ni mlevi. Sasa anapokuja yeye anamhitaji, anakuja mme wake kabisa, anavua nguo zote kama kawaida, lakini anabaki na ile nguo ya ndani inaitwaje ile? Eh? Chupi. Ndugu yangu mmoja Masai alikuwa anaita soksi ya kiuno. Nawapenda sana hawa marafiki zangu. Anakuambia nipe ngozi ya unga. Unajua ngozi ya unga, chapati. Sasa akavua nguo zote, anavuaga nguo zote huyu mume wake ambaye ni mlevi, lakini anabakiaga na chupi. Sasa yeye mwanamke anamhitaji. Kila anapomwambia mume wangu nakuhitaji, kwa maana nataka kufanya tendo la ndoa, anamwambia nimechoka. Kila akimhitaji nimechoka, na yeye ni mlevi vipindi vingi. Sasa inachukua muda, mwezi miwili mitatu sita, ina maana hatimiziwi haki yake. Asaidiweje? Na hilo hilo likaja kama bibi yake akasema mume wake ni mlevi sana. Sasa akija akilewa, hey, kila saa akigeuka nataka achape tu, kila akigeuka nataka achape tu, kila akigeuka nataka achape tu. Ninaposema nachapa sio kofi, eh? Sio kofi, si mnanielewa? Asaidiweje? Pastor, umenisikia? Labda tusaidie huyu mama, tutamsaidiaje? Ngoja nipitie tena. Anakuja amelewa. Sasa wakati amekuja amelewa, mke ndio anamhitaji wafanye tendo la ndoa. Kila akimwambia vipi, toka huko nimechoka. Mwezi miwili mitatu, hata ngapi, nadai nitasaidiweje? Na mwingine ndio akija akilewa, hey, ile akigusa mwili tu anataka ingie, akigusa mwili tu anataka ingie. Si ajabu hata kwa siku moja inawezekana anataka hata mara 100. Mtanisaidiaje? Pastor, tusaidie.
Kitabu kile cha Hosea, I think Hosea. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 11. Hosea 4 mstari wa 11. Kuna kitu ambacho nataka ni msaidie huyo aliyeuliza hili swali. Biblia inasema uzinzi na divai huondoa fahamu za wanadamu. Uzinzi na nini? Ya maana divai mpya. Sema divai. Divai maana yake pombe. Huondoa nini? Fahamu za wanadamu. Kwa lugha nyingine, saa hiyo unakabiliana na mtu ambaye hana ufahamu. Kwa hiyo kile pombe inamtuma ndicho anafanya, sio kile ufahamu unamtuma. Kwa hiyo inahitaji hekima kubwa ili usije ukajikuta umeingia kwenye hali nyingine ambayo ni mbaya zaidi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitu kitakachokusaidia hapo, huwezi ongea chochote wakati akiwa katika hali hiyo. Subiri siku yuko kabisa vizuri, na siku hiyo mnaongea vizuri. Mwambie jinsi ambavyo huwa unajisikia kwa wakati huo. Amen. Lakini ukimsemesha wakati yuko kwenye hiyo hali, Kwanza unaweza ukapigwa au unaweza ukasababisha ugomvi mwingine mkubwa zaidi kuzuka hapo nyumbani. Lakini ili sasa uweze kumsaidia na wewe uweze pia kuondokana na hiyo hali, ongea naye wakati mpo katika hali nzuri ya mazungumzo, lakini wakati pia kichwa iko salama. Ni rahisi sana kuongea naye, na mwanadamu ana tabia ya kukumbushwa. Ukiona leo hajaweza kufanya, usiache kuendelea kukumbushia wakati uko katika hali ya kawaida. Na hapo ukiendelea kumsihi Mungu kwamba aingilie kati, basi ile hali ya pombe Mungu aiondoe. Na ni vizuri uangalie siku ambazo yuko kamili, siku ambayo hajanywa anakueje. Kwa hiyo itakuja kukupa picha pia kwamba je, ni pombe au ni tabia. Mungu asifiwe. Kuna kitu kinaendeshwa na tabia na kuna kitu kinaendeshwa na hali iliyopo. Kwa hiyo utampima wakati ambao hajanywa, kwenye huo wakati anakueje, na baada ya kunywa anakueje. Kwa hiyo utajua yuko hivi kwa sababu ya pombe. Lakini kama ni jambo ambalo anaweza akawa nalo hata kama hajanywa pombe, hilo ni jambo linalohitaji hatua nyingine zaidi ya kiushauri. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na kila mtu ana mtu wake wa karibu. Kila mtu ana rafiki yake wa karibu sana. Ni vizuri ukiona ukiongea naye haileti mwelekeo, nenda kwa mtu wake wa karibu, ili yule mtu wa karibu akusaidie kuandaa mazingira kwa huyo mtu. Inawezekana kupitia yule mtu wa karibu na yeye ukatengeneza hali ya hewa na hali ile ya ile tabia ikarekebika. Ila kama ni pombe inamforce, elewa, mtu akiwa amelewa anaweza akalala mtaroni mpaka asubuhi. Kama mtu anaweza akalala kwenye mtaro mpaka asubuhi, usitazamie kwamba akija na hiyo hali ana chochote anaweza akafanya kingine zaidi ya kulala. Kwa hiyo na wewe ni vizuri utumie ule wakati ambao hajazimua, tumie huo wakati. Inawezekana akiamka asubuhi ile hali imemwachia wa kuchokoza mambo. Chokozea hapo. Yaani wewe ukiamka asubuhi, kitu utakachomfanyia kiasi ambacho ukitaka kuongea chochote, na wakati huo sasa, wakati huo ukiamka asubuhi, wewe katika hali ambayo itamfanya achanganyikiwe kidogo. Shida ni kama unavaa nguo refu mpaka kwenye magoti, mpaka kwenye viweko vya miguu. Mungu asifiwe. Mtengenezee mazingira ambayo mwenyewe ita. Alafu sasa kuna maneno unaanza kurushia. Kuja nikwambie, mwanaume anavutwa kwa kuona, mwanamke anavutwa kwa kuguswa, lakini wote wawili wanavutwa kwa maneno. Ingiza lugha ambayo itakuwa inavuta. Kuna lugha ya mahaba jamani, anza kuingiza ile lugha na kutafuta akili yake inakuja na muonekano wako sasa. Alafu wakati ukimwambia karibu, piga busu mara mbili.
Amejibu vizuri, ila la pili pasta hujajibu. Yule wa pili anataka kugeuka mambo, kugeuka mambo. Yeye anafikiri anaweka nyama kwenye sufuria.
Basi tuendelee, lakini hilo jibu limeeleweka, si ndio? Eh? Angalia muda unaofaa, ongea naye na Mungu wako atakusaidia tu, utafika mahali pazuri. Tuendelee na somo, tuko kwenye Wakorintho wa kwanza 7:3-4. Tuanzie hapo kwa siku ya leo. Hatuna haja ya kurudi huko nyuma, tunataka tuwe na dakika za kutosha kwa ajili ya maswali. Wewe ambao umetuma swali lingine nielewe, nisipolijibu hapa, kuna maswali mengine ambayo natakiwa nionane na wewe mwenyewe. Utanivumilia kwa hiyo, hata kama hatutaonana, Mungu atakujibu kwa wakati mwingine tu. Maana unaweza ukafurahi wewe, kumbe imewakwaza wengine. Kwa hivyo afadhali tunyamaze kimya kuliko wengine wakwazike na wengine wapone. Kwa hivyo elewa ni hilo tu, nimeyachambua maswali hayo. Na nakaona mengine hakuna haja kwa sababu tutakuwa na muda wa kuuliza. Uliza. Tatizo moja kwenye maswali, unaweza ukauliza swali lingine hata kama unalifahamu, ili kumfanya mwalimu afafanue zaidi, hata kama unalifahamu. Na kwenye swali mwalimu huwa anafafanua zaidi kuliko alivyofafanua mara ya kwanza. Haya, tatizo lingine kwa wanawake kuhusu maswali, wanaonaga aibu. Watanielewa mimi ndio nafanyaga hivyo. Lakini sio vizuri. Hata kama unafanyaga hivyo, tunataka upone, uliza tu. Kama nilivyosema mtumishi wa Mungu, huu ndio uwanja wetu. Huu ni uwanja wetu huu wa kuwa free. Na ndio maana tumewaacha wote ambao hawajaoa na ambao hawajaolewa watoke. Wakorintho wa kwanza 7:3 mstari wa 4 anasemaje? Nisaidie kusoma hapo. Hadi wa 4.
Na ampe mkewe haki yake. Mme na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake, bali mmewe. Vivyo hivyo mme hana amri juu ya mwili wake, bali mkewe.
Amena. Tulishagusa sana hata kule kwenye utangulizi tuligusa hiyo sehemu. Sitapenda kuzama sana hapo. Lakini naomba nikuanzie na kipengele kinachosema kufanya tendo la ndoa vizuri. Maana kuna kufanya tendo la ndoa vibaya pia. Mojawapo ndio pastor alikuwa anajibu ili kuondoa ule ubaya wa tendo la ndoa uondoke ili ifanyike vizuri. Sasa tendo la ndoa linapofanyika vizuri, moja ni picha ya uhusiano wa ndoa yenu jinsi ilivyo. Kuna mengine hutakiwi kuuliza ikiwa uhusiano wenu ni mbaya au ni nzuri. Mengine ukiuliza sio dhambi, lakini mengine hutakiwi kuuliza. Jibu utalipata, ndoa yetu ina uhusiano mzuri au mbaya, kwa namna mnavyofanya tendo la ndoa utapata hilo jibu. Ukijikuta wanandoa mwezi hawafanyi tendo la ndoa, hilo ni jibu ya kwamba hakuna uhusiano mzuri katika ndoa yenu. Na jinsi mnavyopenda kufanya tendo la ndoa mara kwa mara ni jibu la kuonyesha kwamba kuna uhusiano mzuri. Kwa hiyo tutakiwa kuuliza, utajijua mwenyewe. Na ukweli mpaka ifike mwezi hamjafanya. Pili, kufanya tendo la ndoa vizuri ni mpango wa Mungu wa kuepusha mbinu za shetani zisiwaone. Na ndio hilo Paulo anasema mme na ampe mke wake haki yake, kwa lengo la kuonyesha kwamba hiyo haki isije ikanyang'anywa na wengine. Ni kwa hilo Paulo anasema msinyimane isipokuwa mmepatana, ili muendelee kuilinda ile haki iwepo na kutunza ule uhusiano wa ndoa uendelee kuwepo. Kuna uwezekano mnaona chumba kimoja, kitanda kimoja, lakini ndoa haipo tena. Na kama tulivyogundua, tendo la ndoa ndio ndoa halisi. Kwa hivyo kufanya tendo la ndoa vizuri kunaendelea kuhifadhi hali ya ndoa iendelee kuwa salama. Ukiendelea mstari wa 5 na ukirudi wa pili ili ulinganishe, alafu unakuja wa 9. Huyo wa Korinto ambao jamaa amesoma hapo wa kwanza 7. Kumkatalia mwenzako kufanya tendo la ndoa.
Ni kujitenga katika uhusiano wa ndoa, hata kama mnaishi katika nyumba moja. Ila na wewe mwanaume unayekataliwa, usifikirie umekataliwa tu. Tamani kutumikisha akili, kwa nini amenikatalia? Na ili mwanaume naye atumikishe akili kwa nini amenikatalia, na wewe kataa kwa hali ya kuonyesha bado napenda, lakini hali iliyopo sina uwezo. Sio kukataa tu. Kama unaumwa, mweleze na maumivu sehemu fulani. Lakini hata hivyo sio kila maumivu yanayoweza kusababisha tendo la ndoa lisifanyike, na sio kila maumivu ya kupelekana hospitalini. Tendo la ndoa ni tiba. Umesafiri, umerudi, unakuta mwenzako yuko pale, kichwa kinauma kabisa. Unajua ukiwaza sana, hata mimi nasomaga sana mimi, ukisoma sana unaweza kusikia kichwa kinayumba. Huenda huyu mke wako umemkuta na maumivu ya kichwa, inawezekana baada ya kukuwaza sana. Na hapo ndio nimesema sio kila maumivu ya kupelekana hospitalini. Wewe mwanaume unaweza kuwa daktari wa kumtibu hiyo maumivu. Na ili unielewe hilo, jaribu. Ni nini mke wangu? Nasikia upande huu kichwa kinauma. Wewe sogea karibu naye, anza kuweka mkono wako kwenye mwili wake, na huku unaongea maneno ya upendo ili kuvurukisha mwelekeo wa nafsi yake kwenye maumivu, ili umpeleke kwenye nafsi yake kwenye uponyaji, hata kabla hujaomba. Maana wengine wakiomba wanazidisha ugonjwa. Yeye mwenyewe anavyoomba anamaliza, anasema mapenzi yako yatimie. Sasa haya mapenzi unayotaka mapenzi ya Mungu yatimie kwako ni ya kufa au ni ya kupona? Maana kuna kufa kwingine Mungu anaamua kuua. Lakini unaweza ukatibu hilo tatizo kwa mahaba. Mahaba ni maneno mazuri, mahaba ni matendo mazuri. Anza kumtendea matendo, kama ni kwa kugusa, anza kumwambia maneno mazuri, utashangaa kichwa kitapona. Na kikishapona, ingiza vile vidonge sasa vya kulainisha hata huko maumivu yalikotokea. Unashangaa mtu anapona. Lakini ifanyike hivyo, pawe na uhusiano mzuri. Na hata kama hakuna uhusiano mzuri, tendo la ndoa linavutia uhusiano mzuri uendelee kuwepo. Kwa hivyo kumkatalia mwenzako kufanya tendo la ndoa ni kujitenga. Fanya kila iwezekanavyo tendo la ndoa lifanyike vizuri. Haya, kuna upungufu wa kufanya tendo la ndoa au kuna kutokufanya kabisa tendo la ndoa, ni chanzo na sababisho la mgogoro katika ndoa nyingi. Ndio hapo kama watakuja wengine wa kusuluhisha, wataambiwa mambo ya juu juu. Na unaposema mambo ya juu juu, unaendelea kupalilia au kuwekea mbolea kwenye hilo tatizo. Ni afadhali basi uwe wazi kwa huyu wa karibu wako, kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kuna mwingine wa karibu sana, ili mpate ushauri kuliko kuficha. Kuna Kiswahili moja nasikia yake, sijui kwenye kitabu, sijui mficha maradhi hufanya nini? Ni vizuri kuwa wazi. Na watu wa kwanza ambao hawapendi kuwa wazi sana ni wanawake. Na hali ya kutokuwa wazi sana kwa wanawake, ndio maana wanaume wanafika mahali wanasema wanawake ninyi ndio hamjuaji mapenzi nyinyi. Kumbe mwanamke anaweza akajua mambo ya mapenzi zaidi ya mwanaume, lakini kwa habari ya kutokuwa wazi mnaonekana kama hamjui. Kuwa wazi kunasaidia na kunaleta mvuto wa tofauti. Na wewe mnapogombana penye wawili lazima kauli itapishana. Hapa sitarudi kufundisha ndoa, nafundisha tendo la ndoa. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, ukiuliza swali usiulize mume wangu huwa ananinyanyasa sana. Hata mimi siwezi kujibu hilo swali. Naweza nikajibu hilo swali kama ninafundisha ndoa, maana ile inahusikana kwenye somo la ndoa, lakini hapa tunafundisha tendo la ndoa. Haoni mambo yote tofauti. Sasa mnapogombana, niguse kidogo huko, isiwe ni sababu ya kutengana katika kufanya tendo la ndoa. Mnapogombana, Na ukaamua kutengana au kuhamia kitanda kingine, ni kama vile umemkatalia dokta dawa ambayo imeweza kutibu malaria. Kule kuendelea kukaa kitanda kimoja, lazima kuna kitu kitaumbika ndani yenu, na kikifanyika itakuwa ni dawa ya kuondoa hiyo hali ya kugombana isiendelee. Na ndio maana asilimia kubwa tunapofundisha ndoa tunasema msamaha lazima uwepo kati ya mume na mke mmoja anapokosea. Lakini sikufichi ndugu yangu, mnaweza mkakosana kwa kauli, lakini wakati mwingine mkaanzana mivuto fulani na tendo la ndoa likafanyika, hata kutamka msamaha haiwezi kutamka, mnajikuta hali imekuja upya. Kweli au si kweli? Hata bila kufikia kuomba msamaha, na tendo la ndoa litakuja kuingilia wakati hamkutengana, ingawaje mmejibiana, lakini mnapoendelea kukaa pamoja, mnakusanya ile miili, ule mvuto wa mafuta na wa moto vinapoungana, tendo la ndoa linafanyika, mnasahau yote, hata hamwezi kufikia kusema nisamehe. Kwa hivyo tendo la ndoa ni tiba, na ndio maana mnapogombana usikubali kuhama kitanda, utazidisha mgombano. Kaa kwenye kitanda hicho hicho, kuna hali fulani itakuja. Na isitoshe wanawake mna mbinu nyingi za kumvuta mwanaume hata kama ameshavutwa kwingine. Haya matiti yako tu, mwanaume amelala, msogezee tu yaguse kwenye mwili wake tu, matiti yaguse kwenye mwili tu. Hata kama alikuwa anaota yuko Kigoma kwa kaka zake, unasikia anaanza anajinyoosha hivi. Sasa anapojinyoosha haendi kutoka mbali na wewe, anajinyoosha kuelekea kwako. Tayari hivyo unaanza kuvurukisha mgombano uliotokea ili mrudie katika uhusiano wenu, hata kama mjaombana msamaha. Na kinachoendelea kwa mwanaume utofauti kidogo, mwanamke akijisikia sio mwepesi uone dalili zake, lakini moja ya dalili ya mwanaume akijisikia, Asumani anaanza kudai nipeleke, au kama yuko macho na mmegombana, vurukisha hali ya kugombana, eh? Mwache alale. Anapolala wewe jifanye kama umelala. Mtu aliyelala anaweza akajitupa hata mkono ile huko. Kama ni kutupa mkono, utupie kwenye yenyewe ile, utupe kule juu ya ile kitu yenyewe hivi tu. Utashangaa inaanza kupumua yenyewe kama mchezo wa Yanga na Simba. Na akiamka hivyo mwanaume tayari umemweka tayari. Hapa nakufundisha moja ya mbinu ya kuvurukisha hali ya kugombana iliyotokea isiendelee. Wanawake mna mbinu hizo. Kuhama kitanda ni vibaya, acha mkae mahali pamoja mpate tiba ya tendo la ndoa. Inavuruga. Hata kama mlikuwa muongei, hata kama alikuwa kuondoka kuaga, baada ya kumaliza nakwambia nawahi mahali nina makubaliano na Pastor Mathayo. Na alikuwa ahadi, lakini tiba imepatikana kwa sababu haukumkatalia na umejua jinsi ya kuvuruga hiyo hali ya kugombana isiwepo, tendo la ndoa lifanyike. Ni tiba ile na ni uponyaji katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tendo la ndoa lenyewe ni uponyaji wakati wa migogoro au kugombana. Kila mmoja husema hilo ni ngumu. Tunaposema hivyo ni ngumu bwana, tumegombana kabisa mpaka ifike mahali tufanye tendo la ndoa. Ndugu zangu wa Faransa wanasema hakuna kitu ambacho ni kigumu ukipenda. Wafaransa wanaamini unaweza ukaanza hapa kwa mguu kufika mpaka Ulaya kwa mguu ukipenda, maana unachokipenda kitakuwa rahisi. Kusema hiyo haiwezekani, tumegombana, tumejibiana, tutafanyaje tendo la ndoa? Ni kweli. Mkiwa mmegombana, hata ile hali inasinyaa, maana inatokana na nafsi, haujisikii kufanya. Lakini tamani kuvurukisha, ingiza mbinu za kufanya ile hali itoweke, na mbinu mojawapo ingie kwenye tendo la ndoa. Hata wanawake unapoongea maneno mengi, unasema mume wangu hata kama ukimwambia asikiaji, anakuwa kama asikii. Mwanaume mtegee kwenye tendo la ndoa. Ukishaona ameshavutwa, ameshaingia kwenye line, wakati mnafanya haifungi midomo ile. Mnaweza kuwa mnafanya na huku mnasema. Toa hoja yako, kama alikuwa hakujibu, unashangaa anakuambia na hata hiyo alikuwa hafanyi hivyo. Utashangaa ile ambayo ulikuwa unahitaji baada ya muda kimefika kwako. Ongea wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiongee mradi ongee tu. Na mtego mkubwa wa kumweza mwanaume wa wanawake, tendo la ndoa. Kwa hivyo nataka kueleza kwamba usikubali kumkatalia mwenzako. Kwa hivyo raha ya kuishi katika ndoa ni kama ladha ya chakula.
Ya amani, chakula hata kama kimepikwaje hakiwezi kwenda. Kama una makwazo, hata hiyo nguo kufungika kwenye mwili haishiki. Na ndio maana andaa amani kwanza, ili tendo la ndoa lifanyike ipasavyo. Na amani hiyo utaiandaa kwa maneno, hata kwa matendo. Amani ikiwepo, tendo la ndoa linaenda. Na moja, wanaume msikie, hali walioumbika wanawake. Unaweza kuwa unafanya tendo la ndoa, unaingia unafanya, unafikiri mwenzako yuko salama, anakuachia tu. Mradi yale maji ya kulowanisha kishatoka kufanya kuingia, wewe unafikiri unafanya, kumbe mwenzako yuko pamoja na wewe. Na usije ukatishwa kwa sababu umeona yale maji yametokea, basi niingie nafanya hivi. Andaa amani kwanza ili ifanyike ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio wanaume wa kuvamia tu. Nilitoa mfano siku ile, hata kuku hawavamii. Kuku mpaka wale wafanye tendo la ndoa wanamaliza mitaa yote hii. Na wale wajika anayokimbia si kwamba hataki, ndio namna yao ile ya kumfanya mwenzake afike mahali. Na wewe andaa mke wako, sio kuvamia tu. Mwanamke anaweza kuwa amekuachika, lakini anakuachia ufanye fanye huko, lakini hana raha. Lakini usikubali kwa sababu umeingia, tamani kumvuta. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautatambua hali hiyo kwa mke wako, una upungufu. Na katika misukumo ile ya kufanya utajua mwenzako yuko salama. Na kama unaona yuko salama, fanya iwezekanavyo awe salama ili mfanye wote kwa pamoja. Kwa hivyo ili kuifanya ndoa yako kuwa ni mbingu ya kwanza, jali sana aliyeyasema Sulemani katika Methali. Fungua hapo tena 5. Ili ndoa yako iwe salama au naite mbingu ya kwanza. Maana ukiwa kwenye tendo la ndoa, ndugu yangu, ni kama mbinguni. Wakati ukiwa tendo la ndoa unasahau hata njaa, hata kama kuna maumivu mengine unaweza kuyapotezea, na wengine wanapona. Ulipokuta nilikuwa naumwa kabisa, lakini mpaka sasa hivi imeisha. Tendo la ndoa ni tiba. Sasa ili kutaka ndoa yako iwe mbingu ya kwanza kwako, Sulemani hajanyamaza. Nimeshafika sura ya 5, 1 mpaka 6 na kuruka 8. Epukana na wanawake wengine. Habari ya kuwa na wanawake wengine ni moja ya sababisho kubwa la kusababisha hata hamu ya kufanya tendo la ndoa kwa mke wako inahama. Mstari wa 15 hadi 18 hadi 19, farijika kwa mke wako huyo tu. Hiyo itakufanya ndoa yako iwe paradiso. Watu wengine wakasema mchele ni mmoja lakini mapishi tofauti. Na ndio maana rizika na hiyo mapishi anayokupikia mke wako, usitamani kwenda kuonja kwingine. Nikwambie kitu ambacho makahaba wanatumia sasa hivi, na wanakula pesa za watu sana, na hata wanaoliwa pesa hawajafanya hata naye uzinzi. Na kuna wanaume wengine wanawateka wanawake hata kama ana mume hamkumbuki tena, na hautaweza kufikia mambo yote hayo kama umeridhika na mke wako tu. Nitasema tumwaibishe shetani, si ndio? Niseme au nisiseme? Haya majani haya nilikuja kujulia hapa hapa ya kwamba yanaitwa vishona nguo, nikasema kumbe ni cherehani vile. Mnayafahamu haya majani? Kuna vitu vinashika kwenye nguo hivi, lakini haviachi uchafu wala havichani, unavitoa tu unaendelea, si ndio? Yale majani yake yale, wanaume wanavyotumia mbinu za shetani kuwateka wake za watu. Sasa ukatoka nje hauriziki na mume wako, unaenda kukutana na hiyo mbinu huko, umeharibu ndoa. Wanachukua yale majani yale, wanayavuruga, wanayasaga kwenye mikono hivi, yanasagika, yanabadilika kuwa maji kabisa hapa kwenye mikono. Kabla hajakuingia ni mwanaume mwingine anataka akuteke wewe, na ili utekwe hivyo si kwa sababu umeshakubali kutoka kwa mume wako. Ndio maana rizika na huyu, usikubali kwenda. Akishavuruga hivi, anajipaka kule kwenye mume wake kule, anajipaka yale maji, alafu anakuingia, unaendaenda mwenyewe, unamfuatafuata mwenyewe.
Unaelewa ninachosema? Hiyo ni mbinu za shetani. Lakini mpaka shetani aje kupata hapo, umempa mlango wa kujiruhusu kwenda kwa mwingine. Ndio maana rizika na huyu uliye naye. Haya, wanaume wengine wana uchumi wao unatekwa, au pesa au vitu kwa wanawake, na kumbe hata hatembei naye. Jamani, niruhusu niseme tu, ikusaidie usitoke ukaenda kupambana na mbinu za shetani. Rizika na uliye naye ili kudumisha ndoa yako. Mwanamke kahaba utasikia anakuambia kwa siku moja naweza nikatembea na wanaume hata 60. Kwa siku moja wanaume 60, inawezekana hiyo? Lakini inawezekana kwa mbinu anazozifanya. Kama ni yule amesuka nywele, anachukua sindano au pini, anabana kwenye nywele zake nye, utajisikia hali ya kusimama ya kutaka kumuingia, maana ameshakubaliana. Ikifika mahali pa kuingia inakataa, ikifika mahali pa kuingia inakataa. Si umeshindwa, anakwambia nipe haki yangu, hela yangu iletwe. Anaenda kwa mwingine, anaenda kwa mwingine. Siku moja anapata malaki ya hela na hakuna mwanaume aliyefanya. Hizo ni mbinu za shetani kutupa. Hutaweza kufika kuja kutekwa hivyo kama umeridhika na mke wako. Mnanipata? Ndio yule mwanamke anaondoka mwenyewe, anamwacha mume wake kitandani, anaondoka mwenyewe kwenda kwa mwanaume mwingine. Anatoka nyumba hii anaingia nyumba hii, ameshafanyiwa mbinu za shetani za hiyo ipo na inafanyika. Na tuelewane, pamoja na kuokoka shetani yupo, na tujue mbinu zake, tujue mbinu zake, na moja kujizuia tusitekwe kwenye mbinu zake. Rizika na mume wako, rizika na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Acha kutoka toka. Tendo la ndoa ni faraja wakati wa shida pia. Unapokuwa na matatizo kazini na kadhalika, alafu katika ndoa yako ukawa na tatizo la tendo la ndoa, hapo uko hatarini zaidi ya mtu mwenye ukimwi. Maana hata kama utakuja umekwaza na mabosi au wanani wengine unaowasimamia kwenye kazi kule, faraja kubwa utakuja kuipata kwa mume wako au kwa mke wako mnapofanya tendo la ndoa. Lakini angalia, umekuja umekwazwa huko ulikotoka kazini, unakuja kufika nyumbani tena unanyimwa. Nachukua mwingine ana manyumba na ndio anatafuta mahali pa kwenda sana, anataka kukutana na mbinu za shetani. Kwa hivyo mwanamke, jiandae kuwa faraja. Kuna makwazo maofisini tunapokwenda, kuna makwazo tunapotafuta vitu vya kuteka uchumi na kadhalika huko. Wewe fika, kitu cha kwanza cha kumpokea, mruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Tumteke shetani katika kona zote, kama anavyotafuta kwa kona zote, na hasa kwenye kipengele cha tendo la ndoa. Ni mahali shetani ameingilia sana. Kwa hivyo kuna sababu za tendo la ndoa kutokufanyika ipasavyo. Hali inayosababisha vurugu katika ndoa, nije hapo nitaje mawili matatu. Sababu za tendo la ndoa kutokufanyika ipasavyo. Moja, kutokuwa wazi kwa mwenzako wakati wa tendo la ndoa. Sio kila wakati tendo la ndoa linafanyika kwamba wote mko salama. Kuna mwingine huenda ana shida lakini hasemi. Kama tulivyoongea jana, huenda haridhishwi lakini hasemi. Mwenzake akishamaliza, akishapeleka ile mbegu inalala, yeye amemaliza, amebaki kuwa na shida. Sasa ujieleze. Alafu hiyo inasababisha tendo la ndoa kutokufanyika ipasavyo. Akija mara ya pili unaanza kuwaza, nilipokuja mara ya kwanza aliniacha, basi unaanza kumkatalia. Na jinsi unavyoendelea kumkatalia mwenzako, jamani, sijui ni mimi, kuna wakati unaweza ukasikia njaa usipokula wakati ule, wakati mwingine hata kama kikija unaona kama hakifai, kweli au si kweli? Na wakati unapojisikia tendo la ndoa kulifanya, alafu ukaja ukakutana na vikwazo namna hiyo, jinsi unavyoendelea ile hamu ya kutamani kufanya inaendelea kupungua, maana nafsi inaathirika. Badala ya kuelekea kutaka kufanya unazuiliwa, kutaka kufanya unazuiliwa, kutaka kufanya unazuiliwa. Nafsi inaanza kuzoea ile hali ya kutokufanya wakati iliyopenda. Hiyo inapunguza, unajikuta haipo tena. Na hapo kama ni mwanaume utafikiri nimekufa nguvu, unaona hata jamaa hana mwelekeo tena. Na ndio hapo wengi wanakimbilia kwenye dawa. Sawa, dawa zipo, lakini kuzoea kutumia dawa ili za kawaida nje ya vyakula, afadhali kutumia nje ya vyakula, nje ya vyakula.
Zinamfikisha mwanaume mahali mpaka afanye atumie dawa, mpaka afanye atumie dawa, mpaka afanye atumie dawa. Ina maana unakuwa unaendeshwa na nguvu nyingine, sio nguvu yako. Afadhali basi kutumia hata vyakula. Na ni wengi wanaofanya hivyo, si ugonjwa, ni ile hali ya kuzoelea kukataliwa, nafsi inazoea ile hali na hamu inaanza kupungua. Hiyo inasababisha kutokufanyika mara kwa mara tendo la ndoa kati ya mume na mke, vitu kama hivyo, kutokuwa wazi. Pili, kufanya tendo la ndoa kwa nia ya kujiridhisha bila ya kumjali mwenzako, hasa wanaume. Anataka afanye tendo la ndoa ili ajiridhishe yeye. Amekuja amewaka huku, amewaka huku, amewaka, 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 anataka aje na kuingia na kumwaga nini na nini, anamaliza, amejiridhisha yeye. Inapunguza hamu kwa mwenzako, maana akija yeye akisharidhika inatosheka. Hizi ni sababu nyingi zinafika mahali mgongano unaanza, hanifanyi ipasavyo, maana unataka kutimiza matakwa yako wewe mwenyewe bila kumjali mwenzako. Niliongea jana, kuna uwezekano wa kusubiriana, na wakati mnapofanya tendo la ndoa midomo haifungwi, mnaweza mkaongea, muulize mwenzako uko tayari? Na wakati mwingine unaweza usimuulize, ule msukumo unaouona unajua huyu amekuja au hajaja. Na nikafundisha mama yangu akanifafanulia hapa habari ya kuminyana. Ukiona wewe umeshakuja unataka kutoa mbegu na mwenzako hajaja, funga pumzi ili usubiri mwenzako. Usiwe binafsi wa kutaka urizike uondoke umwache mwenzako anatikisika kama mbwa aliyezaa watoto 10. Fanya kwa lengo turizike wote, sio kuridhisha mwenyewe. Na hiyo tabia kutaka kuridhisha mwenyewe inapunguza hali ya kufuata tendo la ndoa katika wanandoa, na ile heshima ya ndoa inakosekana, maana ananikosesha huyu, hata kudanganya, niko kwenye siku zangu. Na hata hivyo lugha kusema kwenye siku zangu, ina maana wanawake wana siku zao. Niko kwenye siku zangu, badilisheni lugha. Mme wangu nakupenda, tufanye, niko kwenye siku gani? Niko kwenye siku zangu. Hizo siku ni Alhamisi, ni siku za Ijumaa, ni siku za lini? Shiko huko, hiyo ni hoja ya Kiswahili. Hapa nazungumzia sababu za tendo la ndoa kutokufanyika ipasavyo. Moja, kutokuwa wazi, hasa wanawake kwa waume zao. Kama unapofanya kuna maumivu fulani, mueleze. Na ndio tukasema zile aina, kuna aina nyingine mnaweza mkakaa hata maumivu msiyasikie, lakini kuna aina nyingine mnasikia maumivu. Mueleze, mjadiliane, labda aina hiyo utasikia maumivu, na kuna uwezekano kabisa kuna aina mnapata maumivu, lakini mkija kwenye aina nyingine maumivu hayapo. Na ili muanze kutafuta hivyo, si baada ya wewe kuwa wazi ndio mnafanya ibada, labda tujaribu njia kutakuwa maumivu. Na kama ni hospitalini, kwa sababu umesema twende kutibiwa, lakini mengine kama nilivyosema mwanzoni, mnatibishana wenyewe kwa wenyewe. Na la pili ndio hili kutaka kufanya ili ujiridhishe, hasa wanaume. Kama umeshakuja sio kukimbilia kuingia, hata kuvuta mwenzako kwa mahaba au maneno au matendo, zaidi kumgusagusa, tamani kujua ni sehemu gani mke wangu akiguswa ambaye anajisikiaga sana. Na kama hujagundua wewe mwanamke, msaidie mume wako hapa. Sio ukiguswa, sio ukiguswa, unakuwa kama kobe. Jambo la tatu tunaeleza nini? Vinavyosababiisha tendo la ndoa lisifanyike vizuri. Kutokujiandaa katika kufanya tendo la ndoa. Ni kitu chema hicho kinaandaliwa. Na nilisema jana kuna hatua tatu. Kuna mambo ya kufanya kabla, kuna mambo ya kufanya mkiwa mnafanya, na kuna mambo ya kufanya baada ya kufanya. Lakini wengi anajua kuingizwa au kuingia bila ya kufanya ya kabla. Na hata anapoingia hajui kufanya ya wakati ule, na anapomaliza anamaliza anachomoka. Ngoja niruke kwa hatua ya mwisho kwanza kwa habari ya wamama. Sehemu mojawapo ambao mwanaume anajisikia mkishamaliza kufanya tendo la ndoa, mpanguze. Au kama umeandaa kitambaa kimewekwa kwenye maji, uwe kama unanawisha, utaona mwanamke anatulia tuli kama baada ya mafuriko ya mto Nduruma. Pitisha kitambaa kule kwa utaratibu, kama ni maji. Hiyo ni mchezo wa kufurahia katika ndoa, unaendelea hata baada ya kumaliza. Wengine hawajui hivyo, hata wanaume mwenyewe anachomoka chopo na kuingia kwenye suruali kama anaweka magunia ya mahindi. Na kabla Kuna kuandaana maneno, matendo, kugusana ili mfikishane, mfike mahali. Na wakati wenyewe nije kwa wanaume, unaweza kuendelea kumvuta mke wako wakati mnafanya ili aendelee kuja. Unapoingiza jamaa, usitamani kuingiza na kuanza misukumo moja kwa moja moja kwa moja. Mwanamke hajisikiaki kuendelea kufanya kule unakoendelea wewe, ni hapa katikati. Ukiingiza kidole hicho kitakuwa kikubwa kuliko kidole chako. Unajua hivyo? Nitakueleza ni sentimita ngapi tukiendelea. Wakati unapofanya uwe wakati mwingine kama hutaki, ili kumvuta aje. Ile sehemu ya njia ya mwanamke, kuna vitu nilieleza kwa ufupi hapo jana, nikufafanulie. Vitu vimekaa kama vipele, vile vitu vinafanya jisikie. Sasa wakati unapofanya uwe kama haumwendei mpaka mwisho, uwe kama unacheza hapa katikati, unaingia unatoka, unaingia unatoka, unagusagusa vile vipele vile na ile sehemu ya kichwa cha uume vinaendelea kulainika, na hiyo vinamfanya ajisikie zaidi. Na hapo ndio utaona hata mvuto wake umekaribia. Wakati mwingine unapofanya usitamani kwenda moja kwa moja, uwe kama unamsaga pande kwa pande, kama unaelekea upande huu, kama unaelekea upande huu, kama unaelekea upande huu. Unaweza ukaona mwingine pale mpaka uso amefunga, sio kwamba anataka kukupiga kichwa, ni kama anaona mvuto umepita hali yake, na hapo utajua amekuja huko. Ndio nenda sasa kule unapotakiwa ili upeleke yanayofaa. Mchezeshe, mvute katika hatua hii, si unyooshe mara kwa mara. Si amesimama, mpindishe kule ndani, mpindishe kama kwenye kona, unampindisha. Wakati mwingine unakuwa unaenda kama hutaki, unakuwa kama unaishia hewani hewani, hizo ni mbinu, unaendelea kumvuta, na yeye kama anajua ni mchezo wa kiuno, ndio utafikiri kumewekwa mota huko chini. Wengi wanasema wanatufundishaje kufanya tendo la ndoa wakati nafanyaga na zaaga. Shida ya kuzaa, ile mbegu ikienda kukutana yai tu utazaa. Siku hizi si wanapandikizwa hata mume yuko Ulaya, mbegu inaletwa huku. Hamjui hivyo. Kuzaa tu sio kujua kufanya tendo la ndoa. Tufanye tendo la ndoa tufurahishiane. Na mahali pa kufurahishiana, mvute mume wako, ni hivyo mwanaume, usiingie unashindilia tairi ya gari la mchungaji. Cheza naye. Wanaume mnanipata? Cheza naye. Usiingize chochote. Piga pembeni pembeni. Piga kama unapiga huko, kama unapiga huko, una kwa ruza vile vinini vile. Unakuwa kidogo kama unaenda, unarudi. Wakati mwingine kama umfikii, kama unaishia wenye hewani, unaendelea kumvuta mwenzako. Wakati mwingine una haja ya kuuliza, utaona msukumo wake unavyokuja, unajua uko salama. Na ukiuliza vipi? Uko sema tu vipi? Uko tayari? Sema. Na mwingine mwanamke uwe wazi, mwambie bado bado kidogo. Endelea na ule mchezo. Hata akwambia tayari, na wakati mwingine hata sema tayari, unaona pale ameshakuwa tu kama kondoo anapelekwa machinjoni. Sasa chinja. Na haleluya ndio zinaingia nini? Kuna kunena kwa lugha pale. Sasa wewe kwa sababu unazaa, najua kikiingia mbegu ikienda kutana hii utazaa tu, lakini mchezo wa tendo la ndoa ili tufurahishane wote uko hapa. Sasa kutokujua hivi ndio wale wanasababisha tendo la ndoa lisifanyike mara kwa mara, kwa sababu anataka ajiridhishe yeye. Mridhishe na mwenzako, na njia za kumridhisha ndio hizi. Haleluya. Kajaribu leo. Namwangalia mume wake, anamwambia umesikia? Ndio safi ya kuwa na mke wako kwenye ndoa. La tano tumeshasema. La nne, kuwa mwoga na wasiwasi wakati wa kufanya tendo la ndoa. Na nitakueleza hapa chini kinachowafanya wengi wawe na wasiwasi hasa wanawake. Ukiruhusu wasiwasi ukatawale wakati wa tendo la ndoa, hata ile misukumo inapotea, maana umepandikiza mbegu nyingine kwenye nafsi. Haya, wasiwasi kwa wanaume pia. Anapogundua kwamba jana nilishindwa, sasa akijaribu kwenda tena anawaza nilivyoshindwa jana, labda leo nitashindwa. Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, utashindwa tena. Ondoa wasiwasi. Inaweza ikatokea siku kabisa unatamani, ukitamani kwenda jamaa anakataa. Na moja inayosababisha hivyo, aidha mawazo hujayakusanya kwa ajili ya hiyo, Aidha, kama alivyosema pasta, vyakula unavyokula vinaleta hatari badala ya kuletea nguvu, au umechoka sana, inaweza ikatokea siku moja, lakini ukakubali siku ya pili utamani kufanya yale mawazo yaliyoshindwa jana yakakujia, unaharibu. Na hiyo itaendelea, itaendelea, unajikuta wiki nzima nishinde nikamwacha mwenzako. Kumbe ilitokea siku ile kwa hali iliyokuwepo, maana inahitaji kukusanya mawazo haya. Tuje wasiwasi upande wa wanawake, na ndio maana wanawake wengi wana tabia ya kufanya tendo la ndoa mpaka kwenye giza au kipindi cha usiku tu, mpaka amezaa watoto 6 hajawahi kufanya mchana. Na unakuta mwanaume mwingine mpaka mke wake hajawahi kukigusa wala hajawahi kukiona anakokwenda. Na ili mwanamke naye afichwe asionekane, ndio wale yuko radhi kuvua nguo zote, lakini akifika mkono mwingine unakuwa na kazi, anapanua chupi upande mmoja, anainia chupi hivi ili mwenzake ingie pembeni, kama kondoo ameweka mkia pembeni, ili kuficha isionekane. Una shida wewe, huo mkono utachoka kushikilia hiyo chupi. Na mwanaume na yeye anakazana, anaenda asipajua. Kwani inatakiwa hata siku moja unachukua wembe unamnyoa mume wako, na hiyo ni moja ya mahaba mpaka umalize mambo yameshasimama. Lakini wengine wana la mila yetu kunyolewa na mwanaume au mwanaume kuninyoa. Ngoja nikwambie historia moja ya madaktari. Wanawake wanapigwa makofi kule kwa manesi wakati wa kujifungua, anakuta huku umejaza, utafikiri unaenda saluni. Wanakutandika. Wengine wanakuuliza wewe hauna mume? Maana kama mimba imeshakuwa kubwa, si unashindwa kuinama hivi? Mume wako yeye akusaidie. Nyoe. Na hapo unaona, fanyeni ibada, uliza hiki ni nini? Kazi hapa ni nini? Kazi hapa ni nini? Moja ya mahaba mpaka mje nimalize hapa. Nataka kushangaa mpaka wewe ikapotea, mjui imeenda wapi. Sasa kinachowafanya wafiche hivyo wasiwasi, akiniona labda atanidharau. Na nikwambie mwanamke mmoja ya hatari, pamoja na kutaniana kwa hali ya wanaume, usije ukamtania kumwambia hiyo kitu yako ni kidogo. Ayeyeye, ina asili kwa mwanaume, ameshajidharau kitu kabisa, ni kidogo. Kuna maneno mengine ya kuongea na mengine ya kuacha. Mwanamke mmoja siku moja anafanya na mume wake, anamwambia mume wake, mbona hufanyi kama fulani? Huyo fulani ulipata wapi? Alikuwaje? Vilikuwa vimeungana viwili. Kuna maneno mengine ya kujiepusha nayo yanaweza kukatisha mwingine tamaa, hata ile hamu ya kufanya inapotea. Ongea maneno ya kuzidisha. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kinachosababisha tendo la ndoa lisifanyike ipasavyo mara nyingi kujiwekea utaratibu usiokuwa na umuhimu. Kwa mwezi tu tunafanya mara moja, wanajiwekea utaratibu. Utaratibu wake unajikuja wenyewe wakati mnapojisikia kufanya na kufanya tendo la ndoa, wakati mnajisikia ni sahihi sana kuliko kulazimishana. Hiyo inapunguza kinachoeleza kinachosababisha tendo la ndoa lisifanyike kwa mara kwa mara kwa mambo kama haya. Na saba, kutokuwa msafi kimwili hata kimavazi. Kuna watu wengine utaona anakimbia bafuni, ananawa au ndio kuoga, anapiga perfume, lakini hajui hata kupitisha mkono huko. Ni mahali pa kupitisha mkono mara kwa mara, hasa kwa wanawake, maana inaunda ile hewa ambayo inajiunga kule ndani, inasababisha harufu iliyo mbaya ambayo inaweza ikamchukiza mwanaume kiasi cha kwamba hata hamu ya kwenda huko hasikii. Fanya usafi sehemu zako za siri, hata hiyo kunyoa, hata mwanaume nyoa. Ngoja nikwambie moja ya hasara inayoingia kwa mwanamke kama mwanaume hanyoi. Maana huku ndio kwenye ule mwili ule inayotokea. Sasa yale manywele yanayokuaga huku yanaingiaga kidogo kuelekea huku kwenye mpando, si mnanielewa?
Na wakati anapoingia inaingiaga yote kabisa, mpaka ile ya nini na nini inaungana, yote iko ndani. Sasa ukiwa zile nywele ambazo zilipanda kidogo huku na ikabahatika haujafanya mahaba sana kwa mke wako, yale maji hayajawa mengi, unakuwa kama unamuingia kwa nguvu, vile vinywele vinamkwaruza. Alafu baada ya kumaliza anasema nasikia kuna wachwa, kumbe kuna mkwaruzo. Watu wakipigana, ukampiga mwenzako kichwa akapasuka, asilimia kubwa kinachopasuka ni nywele, zina ukali wake zile. Na isitoshe kama zimekomaa muda mrefu hazijanyolewa, mnapoendelea kufanya ule msukumo ule, kamoja kakibahatika kunyofoka, na ndio unavyofanya kama unakuja unaingia unakashindilia, kakaenda kujikunja kule kwenye mlango wa kizazi, kanasababisha kansa. Maana angalia unywele tu ukikaa kwenye ulimi inavyonata wewe, unaweza ukapiga hata mara mbili mbili, uwaitokaje haraka. Na ndivyo ikienda kujiunga kule inaleta madhara. Kwa hivyo ni vizuri hata mwanaume toa, sio unakaa nayo tu utavuka mende huko. Tuko pamoja? Hiyo inaongelea kwa habari ya usafi pia, ni usafi ule. Sio mwanaume ameweka huku mpaka unashindwa kujua hicho ni kichwa cha pili au ni kitu gani hicho. Hata kichwa tunanyoa. Na hii hata kama asipokunyoa mwenzako unaweza kujinyoa mwenyewe, lakini raha ya kuvutiana, shika wembe mnyoe mume wako, sema amen. Si ni kitu chako hicho? Kwani ni cha nani? Amesema Paulo, mpe haki yake mke wako. Sio haki nyingine, ni hicho, ni haki ya mke wako. Tunza haki yako. Mambo haya yasipofanyika ipasavyo yanasababisha upungufu wa kufanya tendo la ndoa usiwepo sana. Haya, jambo lingine, mwanamke akiona mwanaume amesimama, na ni kweli ni kubwa ikisimama inasimama. Sasa anaanza kupiga wasiwasi, kitu kilichosimama ndio kitakachoniingia. Wasiwasi ukiingia, hata kama nilikuwa najisikia ile hamu yote ya kujisikia inapotea kwa kukiona jinsi kilivyosimama. Isikuogopeshe na kuingiza wasiwasi namna hiyo, labda itakuharibu. Maana uzuri wake kwanza, inachoingia haiteremkagi moja kwa moja hivi. Kama umelala chali, haiendagi moja kwa moja ukafikiri labda itakuwa mgongo. Na hata mwanaume unaweza usijue, ile ikiingia huwa inapenya kama inapanda kwa huku, haiendi moja kwa moja hivi. Maana wasiwasi anaangalia kama kwa siri siri anavyovua nguo mwanaume, jamaa alivyokaa, itaingiaje hii? Hata kama ulikuwa umeshajisikia, ile hamu yote inafanya nini? Inapotea. Hiyo itasababisha mchukue muda mrefu bila kufanya. Hakuna kikubwa kiasi kwamba kiwezi kuingia. Na Mungu aliseti kwa namna anavyojua yeye. Huo uoga utakufanya msifanye tendo la ndoa mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna sababu nyingi za kupungua kwa hali ya kufanya tendo la ndoa. Ni vizuri mume na mke wako muwe na darasa la kujadiliana. Mbona, kwa nini hatufanyi? Na tukifanya inakuwaje? Niliongea jana. Ni rahisi mimi na mke kujadili habari ya shule ya watoto, sio mbaya. Ni rahisi kujadili kuhusu uchumi, kibanda chao walichonacho kule, sio mbaya. Lakini hakuna siku wanakaa wanajadili kuhusu ibada ya kufanya tendo la ndoa. Kati ya wanaume 10 ni watatu wanaokaa wanajadili hilo. Siku fulani ulinifanya vizuri sana, mbona leo imekuwaje? Uliza, mpaka nifanye vizuri, tulifanyaje? Tulifanya namna hii. Sikufanya vizuri, ilikuwa hiyo ni ibada. Mnasaisha au mnaponge au mnafanya nyongeza ili tendo la ndoa liendelee vizuri, kuimarisha ndoa yenu. Na hiyo ibada inafanyika mkiwa kitandani. Lakini tatizo hizi nyumba za mjini, utashangaa kitanda cha baba na mama hapa, cha watoto hapa, unafanya kwa kujinyima, na hakuna kibaya kwa kufanya kwa kujinyima. Inaumiza, inaumiza.
Mwanaume akishajisikia apeleke hiyo mbegu alafu akajizuia, afadhali mjizuie ile ya kuminyana ili kufundishana, lakini ya kujizuia watu wanatusikia inaleta maumivu makali kwa mwanaume. Na wengine akienda kukojoa ile mbegu ndio inakuwa ya kwanza kutoka, naona mkojo unakuwa kama wa rangi ya tofauti, na kwa wengine inaacha maumivu kule ndani. Na ndio maana si vizuri kujizuia. Kule kijijini kuna chumba hiki na chumba hiki hapa mmetenganishwa na manyasi hapa. Nikwambie dawa ili msijizuie, ili mfanye vizuri. Kama ni cha mbao, kuna dawa ya kufanya kelele isipigwe kwenye kitanda. Nikwambie, bana, kitanda kinapiga kelele sana, tunaacha, mtateseka. Toa godoro, chukua maji, acha wanakuja huko. Na hata pia ya kwanza kuzuia kitanda kisipige kelele. Chukua maji, mwagia kwenye zile ndio shaga, kwenye zile shaga zile, mwagia maji ili godoro isiharibike. Panguza na kitambaa kingine, weka godoro. Kelele hutasikia hata cheche, hutasikia. Mnafanya vizuri. Mnaepukana na kujizuia eti watasikia kelele kikipiga kelele. Na hata hivyo wakisikia, kwani ninakaa hapa sina mke wangu, atakufa mwenyewe na kumeza mate huko. Lakini ili usiwatese, weka maji. Hatua ya pili, kama kinapiga kelele, teremsha godoro chini. Hiyo ndio hamna. Lakini angalisho pia, maana wengine anapumua atafikiria anataka kutoa roho. Ninachosema hapa, tafuta mbinu za kufanya ili usijizuie. Unapojisikia kufanya tendo la ndoa na ukajizuia, ina madhara yake. Kama ni kujizuia, kama tulivyofundisha jana kuliko kwa kufundishana, sawa, lakini kwa kujizuia wengine wasisikie wasio, ina madhara makubwa hata kwa mwanaume na hata mwanamke. Sasa tumia mbinu ili muwe huru, msijizuie. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hivi mlivyo, kila mtu na mke wake hapa, wote tunajua, wote wanafanyaga wote hapa. Hata mimi nafanyaga, chini hivyo. Sasa alianza chumba cha pili ni mtu na mke wake, na wewe ni mtu na mke wake. Unazuia atasikiaje? Kama hafanyi yeye ndio wewe kukaa mwezi ni juu yake, mimi kila siku nafanya. Sasa kwa nini nijizuie? Na ni takatifu. Haleluya. Haleluya. Amen. Manake nini? Haya, hata kama mtahamisha godoro chini, ndio zile aina nyingi za kukaa. Kuna aina nyingine mnafanya mmesimama. Kuna aina nyingine mnafanya bafuni, mmeenda kutandikiwa mahali huko, nyumba zenyewe ndio hizo. Jamani, hapa tumeshaona, tumelala siku ya kuamkia leo, hatukufanya kwa sababu ya mfinyo, lakini si mnapelekewa maji bafu moja huko huko, mnamaliza mambo. Na kuna aina ya kukaa mkiwa bafuni. Ndio maana niwaambia ziko 100 kasoro moja ni nyingi eti. Wewe unajua kulala chali tu. Msijizuie wakati mnaotaka kufanya kwa sababu yoyote, tumieni mbinu. Pastor aliongea moja ilinifurahisha sana, mwanamke tunga mbinu tu. Kuna kijana mmoja alioa, mimi ndio nibariki ndoa yao. Sitaki kutambua siri za watu, lakini ili nikusaidie. Walikuwa waje walisaidika. Mwanamke kumbe hajawahi kutembea na mwanaume, na huyo mwanaume kumbe hajawahi kutembea na mwanamke. Ninaposema kutembea, maana hajawahi kufanya jambo la kujamiana na mwanamke mwingine. Sasa wakati wanapewa nafasi waanze, wanataka kufanya, walikuwa wananyoosha miguu wote hivi, kila mmoja ananyoosha miguu hivi, wanagusana gusana hapa, kitaingiaje? Na kijijini walikuwa na mkeka wanalala chini. Mwanaume anajaribu kusimama, maana nguvu ziko huku. Ndio pata aliwaambia kuna vyakula vingine vikija vitakusaidia, yanafanya kazi haya wakati tendo la ndoa. Sasa ule mkeka, zile nguvu za kutamani kuingia, alichubuka huku kote huku, madonda kukaa kama kwa ngamia huku, ili kuchuka chubuka kutafuta jinsi ya kuingia hawezi, jinsi ya kuingia hawezi, mpaka tunamuona mtu asubuhi anatembea tembea kama ng'ombe anayekamuliwa maziwa. Mbona unatembea hivyo? Hajui sisi tuna akili. Nina madonda, yalitokeaje? Nilianguka. Kama tuangalie, haya sio ya kuanguka, haya ni kutafuta mbinu za kufanya. Watu wanaangalia kukosa maarifa na neema. Mimi nilikuwa pale nilifundisha kama ile kuasili na Mungu kwenye mkeka, kaa aina hii, kaa aina hii. Sasa baadaye hakuna shukrani tena, ndio inaishia hapo hapo. Usijizuie, tafuta mbinu ya kukuepusha na shida yote ambayo inaweza kutokea ili usifanye vizuri tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikatize. Niruhusu maswali. Si tupo kesho? Niruhusu maswali. Nisema tuwe na muda mwingi wa maswali, ingawa muda umesogea, lakini niruhusu maswali. Uwe huru kuuliza. Haya, tashukuru sana.
Mimi namshukuru Mungu, nimefurahi sana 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 kwa ufunuo ya semina ya ndoa.
Sana kabisa.
Mimi ndoa yangu na miaka 30 na zaidi. Nilikuwa nafikiri tukishafika uzee hauna umuhimu. Baada ya kuingia kwenye semina hii nikajua umuhimu hata mkiwa wazee.
Nafikiri
Yaani na mume wangu tumekaa, yaani tuna ndoa yetu.
Ukishazeeka. Mnaona ukishazeeka basi.
Ah, ndoa yangu ina miaka 30 na
Au yaani kwanza siku mnabarikiwa na ndoa mpaka leo ni miaka 30.
tangu tulivyoana na mume wangu 30 na. Kuna wakati mimi naona tumeshazeeka.
Na maana mimi nakuzidi.
Namwambia mume wangu tumeshazeeka, Tuache bwana ya aina.
Tuache kufanya. Wewe ndio unatangaza hivi.
Kumbe nilipoingia kwenye semina hii nikajifunza kumbe hii haina uzee.
Haina uzee hiyo. Nashukuru ushuhuda huo. Maana yeye hata wale wahusika wenyewe hawajaonyesha dalili yoyote, akatangaza kwa kinywa chake imetosha, tusifanye tena. Unaona?
Yaani mimi naona haina haja.
Lakini wakati ulipotangaza hivi bado ulikuwa ujisikii msukumo ya kutaka kwenda na mume wako.
Mume wangu ananiambia lakini mimi naambia umri huo watoto wameshakuwa tu.
Na hiyo ndio mila, sio wewe. Mila na makabila tumeshakuwa na mtoto mkubwa hivi, anatakiwa yeye aanze kufanya, sio sisi tufanye tena. Ule ni ujinga. Na ndio maana kuzaa kunaweza kukafika mwisho msizae tena, lakini mnaendelea kufanya.
Nimefurahi sana kwa semina hii.
Mungu akubariki sana. Sasa fanya sana. Hapo hapo kabla hajauliza wa pili, unajua kingine kinachosababisha tena ndoa isifanyike sana, hasa mwanamke akiwa mimba. Akijua mimba imeingia tu basi itatosha, kuna kufanya tena. Nikuambie kitaalamu ambayo nina ushahidi nacho mimi, hata kama masaa yako ya kujifungua hivi ni saa ngapi? Mwenye saa ni saa ngapi hivi? Saa 12. Hata kama masaa yako ya kujifungua ni saa 5 usiku, mkifanya hata saa hizi hakuna madhara, labda uwe na matatizo. Maana wengine mimba ikiingia tu inaisha kufanya tena. Achana hiyo ndio inakwambia muulize daktari yeyote. Unamfikiria mume wako utamtesaje? Maana wengine akiwa mjamzito lile joto lile linazidi kuwa nyingi, linamvuta mwanaume, alafu ndio unamkatalia, nina mimba, nina mimba, nina mimba. Hata baada ya masaa 3 kujifungua mkifanya ina shida. Labda uwe na tatizo la ugonjwa fulani, lakini kama hakuna tatizo, hakuna ubaya. Muulize daktari yeyote. Hii nakwambia swala la kitaalamu. Haya, uliza swali lingine. Uwe huru, uliza sasa. Mama, umenibariki na mimi kwa ushuhuda wako. Nimeshazeeka bwana, mtoto wanafanya, sisi tunafanya. Kwani si wana cha kwao na tuna cha kwetu? Hivyo mnavyokaa kimya, na maana hamna maswali kweli?
Asante mtumishi. Swali langu linahusu na swali moja lenye vipengele A na B. Swali la kwanza, je, mwanaume anaposhindwa kuitosheleza familia yake, yani
Hapa hatuongelee jambo la familia, hilo liko kwenye somo la ndoa. Sisi tunafundisha kuhusu tendo la ndoa.
Yaani kama mwanaume anaposhindwa kumtosheleza mke wake,
Hapo ndio umeingia hapo.
Na tayari amemuoa ni mke halali, je, hapo kuna madhara gani?
Hebu rudia.
Yaani swali langu ni kwamba mwanaume umemuoa mwanamke lakini umeshindwa kumtosheleza kwenye eneo la tendo la ndoa.
Kwa maana unapofanya tendo la ndoa haumridhishi.
Yaani ndio. Na Yaani swali ni kwamba utawezaje kumsaidia huyo mtu na tayari anaishi na mke wake?
Swali sasa. Samahani. Umeoa mke wako lakini haumtoshelezi, yani haumridhishi kwenye tendo la ndoa.
Ndio. Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa tamka swali sasa.
Swali ni kwamba hapo kuna madhara gani?
Mengi. Kwanza mwanamke kama umridhishi atakudharau. Na unaweza usigundue kama amekudharau. Pili, Ndio itapunguza hali ya kufanya, maana anajua akija kwamba hata niridhishe, yuko tayari kukatalia. Anakuambia vigezo vingine utakavyokubali tu ya kwamba ana tatizo, kumbe ni kwa vile anaona atabaki na shida. Na hiyo ya kutokumridhisha mke wako ndio tulifundisha jana, ili umridhishe, jifunze jinsi ya kujizuia, usitoe mbegu haraka, kujitawala. Pia hata mwanamke na wewe uwe na muda mwingi wa kufanya mahaba kwa ajili ya mume wako, ili awe na muda wa kusubiri mfanye vizuri. Mahaba si mwanaume kwa mwanamke tu, hata mwanamke anafanyia mwanaume mahaba. Na kama nguvu imepunguka, ndio maana humridhishi yule jamaa asimame ipasavyo. Kuna aina ya vyakula vingi, pasta atataja kidogo hapa, sijui ni jana ile. Na kama muda ungekuwepo tungekuwa nafika tu tunaelezana habari ya vyakula vinavyoleta madhara na habari ya vyakula vinavyoleta faida, iwe kwa mwanaume kwa mwanamke. Na katika swali hili kuunganisha moja kwa moja kuhusu mvuto wa mwanaume kuvutiwa sana kwa mwanamke ili afike mahali pa kumridhisha. Mwanamke usizoee kunywa kahawa. Mwanamke usizoee sana kunywa maziwa mgando. Kunywa lakini siwe kawaida. Maziwa mgando yanatibua yule lile joto la mwanaume la mwanamke ambalo linamvutia mwanaume ndani ya nini yenyewe. Kuna joto lake lile linapoa. Maziwa mgando kunywa usiache, lakini usizoee. Kahawa ni nzuri kwa mwanaume, unapokunywa kahawa inaongeza makufuli. Kwa hivyo unapoacha kumridhisha mke wako, yaani kutokumfikisha kilele, atakudharau kwa namna ya kimya kimya na ataendelea kukatalia, maana anajua ukienda kwake utamwacha, afadhali asifanye. Hatari hiyo. Umenipata? Jitahidi kwa vyovyote kula vyakula vizuri. Huenda haumridhishi kwa sababu ya nguvu kupungua, huenda haumridhishi kwa sababu unamwaga mbegu haraka. Tulifundisha jana kudhibiti mbegu isiende haraka. Unaweza ukafanya na mke wako kabisa pale tulipoanza hapa mpaka hivi bado purukushani zinaendelea. Hii inawezekana, hii inawezekana. Ehe, mwingine. Kumbe mimi sieleweki. Ehe, asante. Ehe. Sio mnalala tu kama kaka na dada, kunakucha kro kro kro, nalala tu kro kro, nalala tu kro, naamuka tu, wiki inapita kro kro. Umeshamkwaza mwenzako hiyo. Na pale msio kwanza namna yote mtumishi wenu usilaumike. Alafu unasimama hapa haleluya kama ni mtumishi wa Mungu, wakati umeacha umekwaza nyumbani. Shetani mkubwa wewe. Endelea.
Asante. Nilikuwa ninauliza kuhusiana
Sema ninauliza dada, sio nilikuwa. Kama ulikuwa imeshatosha.
Ninauliza kuhusiana na swala la uzazi wa mpango kwa sababu limekuwa ni sehemu mojawapo ya wasiwasi wa kufanya tendo la ndoa katika familia nyingi.
Nikikuingilia tulipofika kile kipengele cha kusema sababu zinazoendelea kupunguza hamu ya kufanya tendo la ndoa, ikiwepo na habari ya mpango wa uzazi.
Ndio.
Tatizo letu wanawake, ngoja nikujibu hapo, utaendelea. Tunapokwenda kupanga mpango wa uzazi, tunaenda tu kama kilikuwa mhusika, nipe aina fulani. Ina madhara nyingine. Utaenda kuchukua aina ambayo itakuletea madhara. Utaenda kuchukua aina ambayo itakuondolea hamu. Na aina zote zinazotumiwa kwa habari ya mpango wa uzazi haziaminiki zote 100%. Haziaminiki zote. Nyingine ni neema ya Mungu ingilie tu ikukubali. Utakuta mwingine ndio amechokonoa, anapata siku zake muda wote zinamwagika tu. Mwingine alikuwa mwembamba ananenepa kama kichwa cha kiboko. Mwingine anakuwa mwembamba amekonda, utafikiri na ukimwi wa miaka 10. Na wengine inapunguza hamu kabisa ya kufanya tendo la ndoa, wala hasikii. Na ndio maana unapokwenda kufanya mpango wa uzazi, upo ndio, onana na dokta mhusika. Sio uende kwa nesi, kwa mtu yeyote unajipangia mwenyewe. Atakupima na atakushauri aina fulani ndio inakufaa. Haya, tuende hata kwa mpango wa uzazi, unaharibu hata mimba. Ile wanaovaaga ndani, kuna kitu fulani kinavaliwa ndani, nini ile? Lupu. Lupu haizuii mimba, lupu inaharibu mimba. Mlikuwa hujui hivyo? Lupu haizuii mimba isiingie. Maana vile mimba inaweza ikatungwa inakuwa inazunguka kule ndani kule, inavuruga. Na hiyo ni madhara, inapovuruga inasababisha hata kizazi chako kuendelea kuwa teketeke. Pili, wanapoingia hiyo wanaachaka kitu fulani kametokea kwa nje. Baada ya siku mwanamume anapojikwaruza kwaruza ile inaleta madhara.
Kwa hivyo mwangalifu sana, kwa jihadhari unapotumia mambo ya dini ya mpango wa uzazi.
Ninauliza kuhusiana pia na kalenda kwamba siku za hatari ambazo mwanamke ndo
Hivi siku za hatari mnaita za hatari ni siku gani?
Siku za ovulation.
Ile Mungu hajaumba hiyo kitu. Imekuwaje ziwe za hatari?
Ni kwamba baadhi ya wanaume wanatumia kumwaga nje, na ukisoma kwenye Mwanzo 38 mstari wa 9, Onani aliambiwa na Yuda amwingilie mke wa nduguye, lakini pale ilionekana kama ni chukizo mbele za Mungu. Labda unaweza ukalitolea ufafanuzi hilo.
Ukafanyaje?
Kulitolea ufafanuzi.
Mwanaume wakati anafanya, wakati anafanya, si anasikia inakuja, inafanya chomoa chopo, anamwaga nje. Sasa unasemaje kuhusu hilo? Huyo mwanaume mwenyewe kama hapo hapa unisikie. Baada ya kutoa unamwaga nje, unasikiaje? Unasikiaje? Unasikia raha kabisa kama mtu amefanya. Kuna hali fulani ambayo anaweza kashindwa kuieleza ukimwaga nje. Sasa si afadhali mtumie mipango mingine tena mimba isiingie kuliko kumwaga nje. Acha kutumia hiyo njia. Inaleta madhara. Maana ile kitu inatakiwa iende iingie kwa staili yake na mahali inapofaa. Lakini unapochomoa mpaka itoke nje, kwanza ile spidi ya kupeleka kule ndani inakuwa ni ya tofauti ya kumwaga nje na ile ya kujifanya fanya nini ile mwanaume anakaa anajifanya fanya mwenyewe kama anasikia mwenyewe kufanya. Kwa Kiswahili mimi sio Mwingereza. Hiyo ndo nataka hiyo. Madhara ya ile ya kuendelea kumwaga mwaga nje na madhara ya ile kufanya fanya hivi yanafanana. Yanafikisha mahali pahali kabisa nguvu zinapotea. Kuliko kutumia mpango wa uzazi wa kumwaga nje, afadhali tumia hiyo nana na madaktari tu, kama ni vidonge, kama ni sindano, kama ni nini, kuliko kutumia ya kumwaga nje. Inapunguza asilimia kubwa ya nguvu za mwanaume, kama kufanya nini ponyeto, kama kufanya fanya hivi. Na ile anapofanya hivi mwingine anamwaga kabisa. Sasa jua ile nguvu ya kusababisha umwage imeletwa na vitendo vya tofauti kuliko vile vitendo vinavyotia umwage ukiwa ndani ya mwanamke. Maana umeongeza nguvu zaidi ya zile nguvu zinazotakiwa. Moja inasababisha kupanua hata zile njia zenyewe ambazo ni maana inakuja kwa kasi ya kupindukia. Na hiyo inasababisha baada ya siku yule jamaa asimame tena, na wengi wamekufa nguvu za kiume kwa huo mbonyeto na kadhalika. Ingawaje inaweza ikachukua siku nyingi, huwezi kujua ni miaka ngapi, lakini matokeo yake ina madhara ya kumwaga mbegu nje. Hapo umeniingiza kwenye masuala ya kitaalamu. Tumia njia zingine tu, kama nikitaka kumzuia uzazi nimekubaliana, sio kuzoea kumwaga nje.
Sasa mwalimu, tunaomba tusaidie kwa njia zingine sahihi, njia gani tutumie sahihi kwa ajili ya kuepuka mimba? Maana tayari tunajifunza tendo la ndoa na itoa katika process watu kufanya. Sasa njia gani sahihi tunaweza kutumia sisi watu tuliookoka? Maana za hospitalini, nakumbuka mwaka mmoja nilikuwa nasikiliza mhubiri mmoja alikuwa anaeleza kwamba wote wanaotumia hizo kinga za hospitalini wanaenda jehanamu.
Wanaenda jehanamu?
Ndio.
Mimi sitaingilia
kwamba ni kosa. Sasa tufanye sisi watu tuliokoka.
Nimekueleza kuna njia za kutumia kuzuia mimba bila kidonge, bila sindano, bila nini, ziko nyingi. Moja, pima ute kwa mke wako. Wakati yai likianza kuchoromoka kule mpaka lifike lipasuke itoke ile ambayo wanaita siku zao, na wakati sijui kama ni Alhamisi kama ni Ijumaa, wanajua wenyewe. Sasa wakati yai likichomoka kule kuja, ndio yeye kutafuta mimba, ndio yeye kutaka kufuata uzazi. Isipokutana na mbegu ya mwanaume, ndio ile inapasuka, inakuwa hiyo siku zake mbaya, anasema sijui za hatari. Sasa ikiwa njiani mwanamke anajua ya kwamba nina dalili, wengine wana dalili kama ya mimba, wengine kama matiti kuvimba, wengine tofauti tofauti, hawalingani. Huo ndio wakati wa kupima ute. Maana linakuja na maji, anaanza kujitokeza kama anasikia kama mtotelezi ndani ya sehemu yake ya siri. Ingiza kidole chako ndani ya uke wa mume wako, wa mke wako, pata yale maji yale. Sasa panua taratibu hivi hivi, unaenda kupanua, unaona hapa inakuwa kama makamasi, kuna kanjia kama kakamba hapa hivi, kama kakamba hivi, kama kakamba hivi, mpaka unafikisha hivi kakamba kapo. Ukifanya mimba inaingia. Lakini ukifanya hivi, kufanya hivi kanakatika, kufanya hivi yai linalokuja sio la uzao, sio kila yai linakuja ni la uzao. Hiyo ni njia rahisi, haina madhara. Haya, kuna wengine anapata mimba haraka, mtoto bado ni mchanga, ananyonya, anashangaa tena mimba inaingia. Wakati mkifanya kipindi cha asubuhi, Na mnataka mimba isiingie, na unajua unapataga mimba haraka mnapofanya kipindi cha asubuhi. Mama yangu, uwe na muda mwingi wa kukaa na mtoto kwenye nyonyo. Umenielewa? Wakati hamtaki mimba ingie, mtoto ni mchanga, maana wengine inaingia. Kama mmefanya vipindi vya asubuhi asubuhi kuanzia saa 8, saa 9, saa 10. Sasa kitakachosababisha mimba isiingie, uwe vipindi vingi, huyo mtoto unayemnyonyesha akae vipindi vingi kwenye kunyonya. Kuna mbinu fulani anavuta ile yote, badala iende kwenye uzao inakuja kwenye vitamini ya mtoto, mimba itaingia. Kwa hivyo nataka kueleza hivi, kuna njia nyingi hata nje ya vidonge. Ile ya kusema ataenda jehanamu siwezi kuingilia kusijafanyia utafiti. Lakini kuna njia nyingine za zaidi ya vidonge na kuvaa ambao unaweza ukazitumia kuzuia mimba. Nyingi tu. Kwa haraka hapa naweza kukueleza hata 60 za kutumia bila kutumia vidonge kuzuia mimba isiingie. Na hii inawatesa wengi. Ili mimba isiingie tuache kufanya. Huyo mume wako ana mifupa. Inadai hiyo. Tumia njia zingine za kawaida. Lakini hapa hatufundishi mpango wa uzazi. Tunafundisha tendo la ndoa. Swali la mwisho tumalize.
Bwana Yesu asifiwe. Ya rafiki yangu alipozungumza kwamba kuna hata mimi kuna siku mchungaji alisimama kwenye kanisa moja huko mhubiri akasema pia ni dhambi pale mwanamke na mwanaume mnapofanya maandalizi ya kufanya tendo la ndoa, mwanamke ananyonya uume wa mwanaume au mwanaume anatumia ulimi wake kunyonya uke wa mwanamke. Je, kimungu ni kosa?
Hayo ndio maswali ya. Nitakujibu kesho. Mambo mengine yanaenda na mila, na mambo mengine tunajifunza kwa kuona picha za mila za watu. Sasa tuangalie hiyo mila tukifanya ni mbaya kwetu au ni nzuri kwetu. Tuje kwanza kidogo tuangalie kwanza huu uume wa mwanaume unaokuingia, alafu ndio unadai mtu anaunyonya hivi hivi, hata kama unafanya kidole chako hivi kuna madhara gani? Au ukinyonya mahali popote tu kwa mwili wa mtu, mbona wewe unanyonyaje matiti ya mke wako? Mimi kwa haraka sijaona madhara sana ya mwanamke kunyonya uume wa mwanaume. Tuende haraka. Wengi wanafikiri kila nanyonya ataniachia zile mbegu zake ziende kinywani. Zikienda kinywani zinaishia wapi? Eh? Na inapoingia huku zinaenda wapi? Kwanza ukijaribu kuzilamba zile mbegu za mwanaume zinazotoka zina ladha ya utamu. Nenda kajaribu. Hivi nakujibu kitaalamu. Na sio rahisi kama unafanikiwa hivyo, tuseme ni dhambi au si dhambi unaofanikiwa ukiwa na kitendo. Ila mimi sitakwambia ni dhambi au sio dhambi, lakini kwako huenda ni moja ya mahaba ya kuvutiana. Ndio maana fanyeni yale ambayo mnaona yanawaendea vizuri, fanyeni hayo, lakini nikutamkie leo ni dhambi au sio dhambi, nakwambia mimi napenda kufanya utafiti, nitakujibu kesho. Lakini kama hivi nakufanya kinyonyo unajisikia vizuri au kinyonyo unajisikia vizuri mpaka mnaenda vizuri, sasa sio ubaya wako, maana ni mwili katika sehemu ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Niongeze kingine moja, muda umepita kabisa. Niongeze swali lingine moja. Hilo nitakujibu kesho eh. Nyingine moja tu tumalize. Huyu akiuliza tutaongeza tena. Muda umeshapita wa kawaida kutoka hapa. Huyu ndio wa mwisho.
Mwalimu, asante. Sijui kama utaniruhusu niulize swali ambalo liko nje na mada kidogo, lakini linahusu ndoa asilimia kubwa.
Mada kidogo kwenye gari unatembea.
Mwalimu, swali langu ni hili. Nilishawahi kuulizwa hili swali.
Sijakuruhusu sasa kuuliza kama nitakuruhusu. Nje ya mada, kwa nini uulize nje ya mada?
Nauliza nje ya mada, lakini kama sehemu ya ndoa au tendo la ndoa. Asante. Mwanaume alikutana na mwanamke, mwanamke huyo ameshazaa, mwanamke huyo ameshazalishwa mtoto na mwanaume mwingine.
Akakutana naye barabarani.
Wakakutana na kuanza mahusiano.
Walipoanza mahusiano, mwanaume akapeleka na mahari akamleta nyumbani kwake. Kumbe huyu jamaa alikuwa hayuko vizuri.
Na kweli liko nje ya mada.
Huyu jamaa hayuko vizuri, maana kwamba hawezi, jamaa hasimami. Sasa anauliza kwamba nifanyeje sasa, na mwanaume huyu amelipa mahari kwetu, hata upande yake hanitoshelezi kwa tendo la ndoa, wakati mwingine labda chakula. Sasa huyo mtu utamsaidiaje?
Nje ya uzee, aina yoyote inayotokea kwa mwanaume ya kukosa nguvu za kiume inatibiwa, lakini ikishafika ile ya uzee, basi ndio imekuwa uzee.
Asante. Sio uzee, ni kijana mdogo kabisa.
Na mwanaume mpaka azeeke hiyo kitu ikose kazi. Ni wanawake wangapi mzee wangu? Mzee wangu, ni wanawake wangapi? Nafundisha tuko darasani. Mwanaume mpaka afike mahali ile kitu imeshakataa haitafanya tena. Ni wanawake wangapi? Hakuna tulio wanaume darasani hapa? Moja ajibu. Ni wanawake wangapi? Anaanza na wa kwanza, mwanamke anafika mwisho, mwanaume anabaki. Anakuja na wa pili, mwanamke anafika mwisho. Wa mwisho ambao anamaliza wote. Ni wanawake wangapi kwa mwanaume? Huyo mtu kama alikuta hivyo, tuache kwanza walichukuana kimisingi, kibibilia au nini, tuache huko. Maana tungefuatilia tungeona kwenda walichukuana kimakosa. Lakini tuje kwa habari ya kumkuta nguvu imepungua. Kama hajazeeka kiasi kwamba kufika mahali asiweze tena, hali yoyote inayotokea kwa mwanaume kukosa nguvu huwa inatibiwa na anapona. Ile ya uzee ndio imefika mwisho, imeisha, ndio iponyeke. Kwa hiyo msaada wake watafute matibabu apone. Lakini hapo ukitaka kuangalia walioanaje kimsingi kizuri, nimekuja ile habari ya nguvu kupungua, inaponyeka. Sawa ndugu yangu?
Na mwalimu, je, Kutoka 21:10 Biblia inazungumza kwamba mwanaume atakapomposa mwanamwali na hatampa chakula, mavazi na ngono yake asimpunguzie, kwamba huyu mwanamke aondoke hata isipotolewa mali, hapo inakuwaje?
Unaongea tena andiko linavyoeleza ndio maana yake.
Nilikuwa naomba tafsiri ya andiko hilo kwamba je, inakuwaje?
Siku nyingine.
Asante.